Vibaya.
Mm.
Mama ameanguka vibaya sana. Ai, ai, ai. Hebu nichukue hii picha wakati ambapo wanaenda kuwa na kiburi wanaonyeshwa. Acha tuone anataka kufanya nini. Maybe anaenda kuomba msamaha. Charity, simama mami. Wacha usi. Ai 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 ai.
Wa. But sasa unajua sasa wewe hakuna kitu unaweza mfanyia.
Sasa ni daktari atakusaidia, si mimi.
Daktari tu ndio nini?
Daktari, daktari, nakuomba tu kuje.
Saidia huyu mwanadada tafadhali, msaidie.
Nitamsaidia.
Unaona vile analia huyu yeye.
Hata wale, unaona wale,
Eh.
sijui niwafanyie kitu gani. Acha niangalie kwa mababu.
Tafadhali kama inawezekana.
Pole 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 pole.
Charity, acha mshike mshike. Oye, acha kulia mami. We. Jamani, akina nasikia vibaya. Kichwa hadi imeniuma.
Pole pole, mambo itakuwa sawa. Usikuwe na nini wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa. Wa?
Mami, mtoto wangu, usikuwe na shaka. Wale wameondoka, nimesha wafanya mapupu sahihi. Na
Yeah. Good news. Ati?
Si wameondoka hapa wakiwa na madharau. Sahii wamekuwa mapupu, hawezi ongea.
Endo confirm. Naona wamekaa. Hebu endo confirm.
Na mahali wamekaa, kabla hujaenda, nataka kuconfirm vitu viwili.
Mhm.
Mahali wamekaa, kama wanaweza amka ama wanaongea.
Confirm tafadhali. We, acha kulia mami. Charity.
Usilie mtoto wangu,
Mm.
Daktari,
mimi niko na wewe,
Sawa.
tafadhali saidia, saidia.
nitakusaidia upate mtoto wako na pesa yako utapata.
Mm. Sawa daktari. Sawa.
Umenielewa?
Mm.
So Brighton, najua kitu kifanyika kuna jambo, na jambo ilikuwa imefanyika ifanyie huu msichana wangu ilikuwa na sababu. So mimi niko hapa na nitamsaidia na atapata haki yake. So msichana wangu usikuwe na wasiwasi yoyote na mambo itakuwa sawa,
We.
Sawa daktari.
na usilie.
Sawa.
Acha yule akuja atatuambia kama wako sawa. Utajionea tu wewe mwenyewe.
Sawa.
Mimi nitakutengenezea kila kitu. Sawa sawa?
Sawa.
So wewe usijali. Nimekuahidi pesa yako utapata na mtoto wako utapata. Si wao umesikia hapa wakisema mtoto atakuja lini? Wataleta mtoto lini?
Kesho.
Wewe ngoja. Kesi si kesi imefika.
Mm.
Wasipoleta, wewe nipigie simu niambie.
Sawa, nitakupigia.
Umeconfirm?
Sijui wametulia sasa, sioni wakiongea, naona sijui nini, sijasikia mtu mwenye anaongea.
Hebu tufike pale tuone. Gidi, naomba ushike hivi.
Eh? Wa?
Hebu tuende tuone.
Mkubada.
Inakuaje? Director, wewe kimbia tu confirm mwenyewe. Eh? Guys, nimetuma director akimbia confirm kama hao watu wanaongea
Aongei, mimi naona tu nini?
ama wanasonga ama wasongi.
Masigns hivi.
Unajua miujiza inafanyika. Design wametoka hapa, wametoka kimadharau.
Mm. Eh.
Eh?
Wa?
Jamani, Charity, hebu itakuwa poa mami, usijali, sawa?
Mm. Sawa.
Daktari amesaidia watu wengi sana. Wewe si wa kwanza. Wewe si wa kwanza umeona jambo kama hili kwenye maisha. This is very simple. Sawa?
Mm. Mm.
The only thing I can advise you ni kwamba don't be stressed. Hata kidogo.
Kila kitu itakuwa sawa.
Sawa?
Sawa.
Ni simple tu.
Wa?
Unaelewa? Daktari, umefanya kazi yako.
Kila kitu kiko sawa.
Hii ni punishment, sio?
Hii ni punishment.
Lakini naomba tu wakule punishment uone kweli wewe uko na nguvu zaidi ya wao, kisha baadaye, ai jamani hawaongei.
Wallahi.
Reimbursement na wakizidi kiburi.
Hebu tuharakishe tuone.
Maajabu.
Jamaa uko sawa mwenyewe? Hebu sauti wapelekee tusikie kunaenda aje.
Huyu amekuwa enda wazimu. Daktari.
Najuanga sign lakini hii sielewi.
Hata mimi sielewi venye wanasema.
Wanajaribu kusema nini? Ona wameaibika wote.
Hata mimi sielewi.
Najuanga kuongea na sign kuna zenye wanga nashikanisha lakini hii yao sielewi.
Nini mnasema nyinyi? Wewe.
Mami, tutulie. Tafadhali.
Hata uongee.
Anaoni kaa umbwa.
Mazi.
Hata uongee.
Unaona?
Hapo sasa. Daktari, umefanya kazi poa.
Gidi. Naomba washike mkono wasi.
Daktari, umenifanyia vizuri sana.
Mami. Yeah.
Wewe, sasa
Wa?
Daktari wasimpige tafadhali. Hey, kuna mawe.
wewe, wewe, wewe. Daktari.
Mami, situlie tafadhali.
Huyu hata anasikia je, unasikia venye anani kaa umbwa.
Hata si
Hebu tuwapeleke huko penye hakuna mawe. Tuwapeleke pale.
hadi naogopa.
Hey, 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 hey.
Hai.
Nani, songa kutoka hapo, songa mbali kidogo.
Charity enda. Charity wewe enda.
Songa.
Enda.
Hebu niende.
Enda tungoje huko chini kabisa. We, daktari kuna vile unaweza mkomande akae.
So Brighton,
Aache kutusumbua.
hii ni punishment.
Na huo ndio mwanzo. Bwana mwenyewe ako sawa?
Yeye yako hivyo.
Wa?
Hey. Wanasema ni noma zaidi ya noma.
Wa?
Yeah?
Brighton. Ama tuwache hivi some few days wakaa hivyo.
Mimi sina uamuzi wowote.
Maamuzi ni huko.
Uamuzi ni pale.
Waamuzi tu ni ule. Ule ndio kusema ule.
Wacha nimuulize anatakaje yeye.
Wa?
Gideon. Yeah. Kuna kitu mababu wameniambia. Labda mimi tuwaje wakaa hivi. Wachomoke waende kwa wakiwa hivyo. Tuone kama mama ametoka wameacha watoto wake. Anaenda kuongea, anaanza mambo ya nini? Zinaitwaje?
Sign language.
Sign languages.
But mimi mama mwenyewe naweza mhurumia lakini huyu na huyu. Ama direct unaona aje?
Eh? Acha tusikie venye Bena.
Mi mama mwenyewe naweza mhurumia lakini hao wakiwa wawili.
Lakini unajua pia amekuja akakuwa na kiburi, huwezi elewa bro. Mimi hata sijui.
Wa?
Hebu sikia hiyo microphone karibia mama tusikie anasemaje.
Nasikia kama ongei.
Sasa unasikia nani?
Analia.
Alafu kuna sauti nyingine alikuwa nani anatoa kama
Kijozi ume.
Sasa hapa tunawaenjoy. Si alikuwa anatuenjoy huko.
sababu
Unajua
Muenjoy pia.
sababu sasa utafanya aje?
Waingo nilikwambia.
Kitu
Na unanisikia? Najua unanisikia.
saa hii angekuwa amefanywa kuku tungekuwa saa hii tunatafuta
Nimesahau kusema kwamba yule binti amesema ya kwamba wakule adabu kwanza, lakini daktari awaachilie tena sababu ya nini?
Kiburi.
Ya mtoto wake na pesa zake. Yako interested with money, yeye hana shida yote. Daktari akimaliza kwa punish fresh basi.
Wa?
Nimehurumia huyu mama. She's very innocent. Unajua hajui kenye kinaendelea.
Hata mimi nimemhurumia.
Lakini ile damu anasupport mwanawe.
Kiburi yenye uko na huyu na huyu. Watu wawili.
Kwani jamaa iweze ongea vile alikuwa inajifanya?
Kiburi.
Eh?
Bwana alikuwa na nguvu ya anataka kupiga daktari. Wa?
Clinto. Hey. Acha tuone anataka kufanya nini. Maybe anataka kuomba msamaha. Charity simama mami.
Mimi namuogopa.
Wacha usi. Ay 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 ay.
Wa? But sasa unajua sasa wewe hakuna kitu unaweza mfanyia. Daktari tu ndio nini?
Sasa huyu ni daktari atakusaidia, si mimi. Daktari, Daktari, nakuomba tu kuje. Kuja tu.
Mimi siwezi kuja.
Kuja uwasaidie.
Labda nyinyi mkuje.
Amka basi twende.
Huyu mama ni innocent man.
Yaani mtoto wake ndiye amemweka kwa hii mashida zote.
Daktari, naomba uhurumie mama. Wacha hawa wawili wakule shida kwanza hapo. Kwanza huyu unafaa umfanye hata ashindwe kutembea daktari, kama uko na uwezo.
Saidia huyu mama daktari. Saidia huyu kwanza. Msaidie daktari. Tafadhali.
Sababu mama yeye hana issue.
Daktari.
Uko na uwezo huyu msichana akae acha kutusumbua.
Mama hana makosa, msaidie tu. Msaidie tu mama, msaidie peke yake. Wachana na hawa vichwa ngumu hawa.
Ufanye ashindwe kutembea kabisa, hataki mambo yake.
Hawa, wachana na hawa. Msaidie huyu mama.
Wamepigia huo kelele bana.
Yeah, daktari msaidie.
Daktari sasa huyu
Msaidie tafadhali.
Acha kwanza niweke huyu akae kabisa asiweze kutembea.
atafanya nini? Sasa tutasaidia aje huyu mama?
Mama anapenda mtoto wake.
Ndio at least.
Mbona jamaa ako sawa?
Kwa sawa wapi?
Eh?
Angalia hapa.
Jamaa ongei.
Mbona jamaa amekaa ametulia?
Huyu ongei.
Huyu ndo anafaa kuumia, hata anafaa lale chini. Daktari, tafadhali. Daktari.
Shika. Aki huyu mama amejipata kwa
Ayo mama.
Huyu ni yeye amefanya upitie kwa hii shida sasa huyu mwanaume.
issue yenye hata hajui. Ona sometimes wazazi wangu,
Huyu mwanaume ndio amefanya upitie kwa hiyo shida.
Jamaa hata alale flat hapa.
Unaona hata hiyo punishment yenyewe imemtoza.
sometimes hata wazazi wangu wanaingia kwa nini? Saa zingine sisi watoto wanga tunaweka wazazi kwa issue zenye hata hawakuwa anajua.
Clinton. Clinton. Unasema aje Clinton? Unarudisha mtoto na
Mweka chini, ako na kiburi pia yeye.
Kuna kiburi kubwa sana.
Hata anafaa kulala.
Eh.
Hawa. Nafaa kule kiburi kabisa, lakini mama tu ndio tunaomba daktari.
Daktari, saidia huyu mama.
Saidia mama, mama ako
Mama yeye.
Msaidie tafadhali.
innocent. Lakini kabla ya hilo, hawa wawili wapewe punishment ambayo
Msaidie.
Ah, yule wanapaswa
inaenda shule.
Si wanatusikia daktari?
kukipata.
Niko na swali, wanatusikia, si ndio?
Wanatusikiza?
Msaidie huyu mama.
kusikia wanasikia nayo.
Eh.
Eh.
Lakini kuongea ni kuongea hawezi ongea.
Au kuongea ndio hawawezi ongea.
Good job daktari.
Makofi.
Good job.
Kusikia nao wanasikia.
Makofi.
Waingo nilikwambia kwanza ilikuwa inafaa kuwe kuku mimi nikukula hapa saa hii. Lakini si ile.
Kwa niaba ya ni
Tusaidieni huyu mama daktari.
mama.
Walete watoe hapo, walale pale chini kwanza, wapige na jua.
Saidia mama.
Aya.
Ila design mmetufanyia madharau sisi kuongelesha.
Kiburi.
Daktari waleta hapa. Charity njooni. Waleta hapa. Direct kama vipi?
Ndio hivyo hiyo iko sawa.
Walalisha hapa kabisa.
Mm.
Wanaweza amka sasa.
Walalisha hapa wote.
Eh. Waleta hapa kwanza watuambie hizo pesa ziko wapi?
Walete hapa.
Mtoto yupo wapi? Ndio tuone kama tunawasamea au sio? Eh.
Nguvu zimeisha. Nguvu za kiburi zimeisha. Jamaa.
Huyo jamaa ako na kiburi huyo.
Mm.
Daktari wafanyie ile kitu kabisa. Ndo za wenyewe mnarudisha amrudishi. Lakini mama ako innocent. We?
Mama ako innocent.
Pia mimi nasikia nimechoka ama nguvu zimeniisha kidogo.
Eh?
Pia nimechoka. Nisisquad design huyo jamaa ni squad. Naweza hanga hapo bwana.
Unaweza hanga hapo.
Umeogopa?
Daktari.
Punishment huyu kwa kiburi huyu na huyu.
Huyu jike na ndume punishment.
Mm.
Jike na ndume punishment.
Lakini tusaidie mama.
Ni ile kuniita mganga waniite sasa.
Mm.
Jike na ndume punishment.
Huyo hata kama akichoka acha akae hivi.
Mm.
So umemwangisha tu hapo kama
Lalisha huyo. Lalisha huyo.
Haya, wacha mwenyewe daktari anajua venye atamfanyia.
acha daktari acha afanye ile kitu. Huyu kiburi yake ishe, mamange hata atamhurumia tena.
Kako na mdomo.
Walisema wewe ni mganga daktari.
Mm.
Wanaita daktari mganga.
Nasema daktari wako hosi.
Mm. Mtu mwenye anahurumia tu ni mama tu peke yake. Na sometimes sisi watoto wanga tunaingiza wazazi kwa mashida zenye hata hawajui. Unaenda unafanya ujinga zako huko nje, mamako tu ndio anakuja kukushughulikia ama babako.
Hey. Hey. Unaona design daktari amefanya maajabu.
Cheki warambe rambe.
Daktari. Wote daktari. Hata mamake kwanza pia nimesikia kuna mambo mengi kwa huyo msichana. Hata akikwamba msamaha usimsamee.
So hii kiburi ikiisha, mimi acha nirudi huko, mtanipigia simu. Mimi msichana wangu utaniambia.
We maana hapa.
Si nilikuwa nataka usaidie huyu mama.
Mababu wamekataa.
Mimi nataka ushughulikie huyu na kiburi yake huyu.
Mr. Brighton, nilikuwa mnasema nisaidie mama, lakini mababu wamekataa.
Huwezi lazimisha, si unaelewa? Mababu wakikataa, huwezi lazimisha until wakubali.
Sio mimi, sio mimi mbaya. So mimi niko huko. Wakikubali naja.
Daktari amefanya kazi yake. Amesema mababu wamekataa. Hey, hey.
Mpaka mama ameishiwa na nguvu.
We. Hapa kimeumana sasa.
Hadi mama ameanguka. Hey.
Maana jamaa design amesquad. We, director njoo angalie.
Haya.
Jamaa amehang.
Gangster.
Kumeenda aje? Hey.
Gangster.
Hey, mama ameanguka vibaya. Mama ameanguka vibaya sana. Hey, yeah. Hebu nichukue hii picha wakati ambapo wanaenda kuwa na kiburi wanaonyeshwa. Mama na mtoto chini, kwisha maneno. Jamaa mwenyewe amehanga hapa.
Statue.
Lakini jamani, mama akaanguka vibaya huyu. Haya. Shika. Charity unataka aje? Naona umetense.
Sana.
Tuende ongelesha daktari.
Kama sio anaweza fanyia kama
Shika hii Mr. Gideon.
wacha kule kule kiburi.
Alafu tuongee na daktari tuone venye itakuwa. Haki tutaomba tu daktari tuone venye sana sana mam.
Atawasaidia.
Huyu mam mimi ndio nahurumia.
Huyo mwanamke ndo anaongea vitu mbaya.
Ama ni aje director? Unaona aje? Director. Director Shinga.
Zamani kidogo bro, semaje mtu?
Ama unaona aje? Daktari naye ako nini?
Hebu mpe tai.
Ako meditation kwanza kidogo tu.
Mpelekee simu pale tusikie anasema nini.
Naweza acha ama?
Mwachie simu hapo. Ama njoo tu, hiyo ni kazi yake, ako busy labda. Wewe, kikaa hapa akimaliza.
Wa!
No.
Mambo inawaka.
Wa. Ai, itabidi nimekaa.
Wa! He.
Jamani.
Charity bado hajafurahia.
Hebu uliza daktari wa mababu wamesema aje kama amekubali.
Kuja, kuja, unajua ndio unapaswa kumuuliza.
Mshoke huko. Usikaribie.
Eh?
Anasema tusikaribie.
Wa.
Mlikuwa mnasema nini? Mnaweza karibia sasa.
We, daktari. Charity yako na jambo.
Mnaweza msikiza. Jalti niambie.
Utafanyaje?
Ndio karibia.
Jalti, mimi sina jambo la kufanya. Wewe mwenyewe ndio uko na jambo.
Unajua daktari, hapa jambo ambalo limetuleta hapa ni kutafuta hizi zile hela, kama hawana wauze hata shamba.
Na mtoto.
Yes, mtoto na shamba. Hivyo tu.
Ndio nimeambia Jalti, Mimi sina jambo la kufanya. Yeye mwenyewe ndiye aniambie sasa tunafanya hivi, tunaenda hivi. Bora mimi niko hapa kumsaidia apate mali yake. Apate mtoto yake na apate mali yake. Sawa Charity?
Eh, si nilikuwa nataka unisaidie sasa.
So mimi nimekuambia niko nyuma yako.
Mm.
Na kila kitu utaipata. Sawa?
Mm.
Utapata mtoto wako na pesa yako utaipata.
Na pesa. Mm.
Hata kama watauza, hata kama wako na magari ama samba, hata kama hiyo samba wako nayo itatosa hiyo pesa na hawana mahali ya kujenga, hiyo samba watauza.
Mm. Mm. Mm.
Nitahakikisha kila kitu imefanyikana na mtoto wako amerudi na pesa yako umepata.
Wamesema mtoto atamleta kesho.
So ndio maana nimekwambia wewe tuongoje mpaka kesho mtoto akirudi na pesa yako ujua na pesa yako imerudi.
Mm.
Niulize jambo lingine uko nayo huku la kuniuliza.
Na tukiwa tu hapo, mtoto mwenyewe unaweza muangalilia pahali yako, sababu unajua ana complicate vitu.
Hedi umeuliza tuangalie mahali mtoto ako. Sasa hivi mahali nimeangalia mtoto ako, ako salama. Sasa hivi siwezi muangalia tukiwa na yeye hapa. Lakini kitu nataka kumwambia mtoto wako ako salama.
Mm.
So usijali na hilo. Mtoto wako ako salama na mali yako. Nikitoka hapa nikifika kwa ofisi nitaekea mtoto kinga na wasiweze kumdhuru.
Mm. Mm. Alikuwa amesema anaweza muua.
Ndio maana nilikwambia hakuna kitu atamfanyia.
Mm.
Ataenda kumuua apate yeye ndiye anajiua.
Sawa daktari.
Sio iko sawa? So daktari nauliza hivi, na hao utawafanya vipi?
Eh.
Charity anasema aje? Unajua Charity wewe ndio mwamuzi hapa.
Unajua kwa hawa mimi sina kitu ya kuwafanyia. Charity yeye ndiye ataamua. Lakini kabla hajaamua mmekuja hapa mkipata nikiongea na babu mkuu. So ameniambia wacha kwanza wakule kiburi.
So guys, sisi na kina nani, daktari amesema ya kwamba tuache kidogo wale kiburi chao pale, lakini ni kama ameitikia wito ambao Charity mwenyewe amewahurumia, akasema ya kwamba watengenezwe warudi kwa hali zao za kawaida, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time, the next video.
Bye bye.
Bye bye.